President of the Republic of Kenya, Deputy President, Deputy Party Leader wangu na Governor wa Kisii. Vijana oye! Vijana oye! Migori oye! Migori, tusalimiane kwa mkono. Mheshimiwa Rais, nimekuja hapa kutembea na watu wangu wa Migori kwa sababu hawa ndio kura. Sasa ilibidi asubuhi turauke mapema waone mimi hapa, otherwise 2027 inaweza kuwa shida. Your Excellency, nataka kuchukua nafasi hii pia kushukuru kwa niaba ya watu wa Migori na watu wa Nyamira na Kisii kwa ujumla kwa hii program ya Nyota. Nilisikia mwingine akisema pesa itaongezwa, lakini mimi naamini hakuna pesa ndogo hapa duniani. Ukitaka kujua pesa ndogo hakuna, weka shilingi 1,000 hapa hapa chini saa hii uone vile mambo italipuka hapa. Only 1000 uweke chini. Kila mtu macho yake itaenda kwa hiyo shilingi 1,000. Hii mtu amesahau ama ni nini? Naweza enda na hii ama namna gani? Kila mtu. So pesa yoyote ni pesa ya maana na itasaidia watu yetu. Sana sana sisi watu wa Migori, you know, Your Excellency, hatujazoea sana mambo ya serikali kabla wewe hujakuwa president. Former President Uhuru alitembelea sisi wakati ingine 2018, mnakumbuka? Alikuwa ameletea sisi net ya umbu hii ya dawa ya umbu. Tukakorofishana hapo, viatu ikatupwa, tukakosana, hakurudi tena. Mpaka sasa President Ruto akakuja. Ndio mara ya pili tukaona mtu anaitwa president. Si mnakumbuka? Na ile neti yetu ya umbu ikapotea namna hiyo. So Your Excellency, tunashukuru, we are not taking it for granted because these people, wakati tena nimeona saa hii nchi iko pamoja under the broad base, hata wimbo yetu rero ni rero inawezekana, hiyo yote imeenda, imeingia kwa broad base, imeimbwa hapa. Wacha mchanganyiko, hiyo yote ilikuwa kampeni yetu. Sasa hiyo yote imeenda. Party leader yangu juzi ametangaza huko Kisumu, amesema bado tuko kwa safari ya Canaan, lakini tutapitia Singapore. Hiyo yote imeenda namna hiyo, Your Excellency. Hiyo yote imeenda namna hiyo. Ya mwisho, Your Excellency, wakati ya uchaguzi unajua imekaribia sasa, wanasiasa sasa kila mmoja anatetemeka, hata mimi. Lakini unajua kuna ugonjwa inakujanga wakati kama hii, na wale wanajua symptom ya hiyo ugonjwa ni wale wamepitia hiyo ugonjwa kama sisi. Sasa hiyo ugonjwa symptom yake, unaona uchaguzi unakuja, unaanza kulaumu IEBC. Oh, IEBC iko na shida, sijui watu ya system iko na shida, sijui watu gani. Hiyo yote ni uoga. Watu wawache uoga, wakuje kwa kiwanja, watanyoroshwa mbaya sana na watu ya ODM na watu ya UDA wakiungana. Safari hii hakuna uchaguzi hapa Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you. Asante kiongozi. Thank you very much. Ni namna hiyo. Wacha sasa kwa niaba ya magavana niite Mheshimiwa host Governor Simba Arati na utambulishe gavana mwenzako. Wapi makofi ya Simba Arati, Simba Arati, Simba Arati, Simba Arati?